Na hizi tiba sasa hivi ziko za aina nyingi. Kuna tiba ambazo tunaweza watu wakapelekewa wakiwa majumbani, tiba za hizi dawa za kufubaza makali ya VVU, lakini kuna zile ambazo watu wanaenda kwenye vituo vya afya. Tunaongeza sasa hivi wigo wa vituo vya afya ambazo zinatoa hizi huduma, lakini vile vile kujengea uwezo timu zetu ili kuweza kutoa zile huduma za kisaikolojia ili watu kuweza kujikubali, kukubali hali ambazo wanakutwa nazo, lakini vile vile kupokea chanya, wawe chanya kwenye kupokea hizi afua ambazo tumezipeleka.
Umegusia hilo swala la kuchukua vipimo na mtu anakwenda kujipima. Labda kuna faida au madhara yoyote ya kufanya hivyo, ili tuelewe sasa tubaki kwenye upande gani?
Kwa kweli mpaka sasa hivi hatujaona madhara yoyote. Imeshafika sasa hivi takriban karibu mwaka na tangia serikali kupitia Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI kuweza kupitisha hii afua ambayo kwa sasa hivi ilikuwa ni ngeni huko nyuma, lakini sasa hivi mtu yeyote ana uwezo, ana uhuru anapoenda kutaka kujua kuhusu maambukizi ya VVU, ana uhuru wa kuamua kama anataka apime kwenye kituo cha afya au anataka akajipime mwenyewe nyumbani, na anapewa maelekezo jinsi ya kutumia, na kuna vitendanishi ambavyo sasa hivi unatumia mate hivi, hutumii damu. Kwa hiyo ni rahisi kuvitumia. Na mtu anaelekezwa, anaambiwa kwamba wewe nenda nyumbani kwa muda ambao unajisikia kuwa huru, utumie hichi kitendanishi na majibu utakayoyaona basi utatupatia sisi taarifa ili kwa ajili ya kuweka kumbukumbu, kujua kwamba wanatabora wangapi wameshapima, na vile vile kuweza kujua tiba stahiki sasa au afua stahiki, kwa sababu hata wale ambao wanakuwa ni negative, kuna wale ambao wanahitaji kupewa huduma ya kuwasaidia kuweza kuendelea kuwa negative, na wale ambao wako positive basi tunataka tuhakikishe kwamba wanapewa tiba sahihi ili kuweza kuhakikisha kwamba vile virusi ambavyo wanaishi navyo basi haviwezi kuleta madhara, kuweza kuhakikisha kwamba wanaishi katika level ambayo mtu mwingine yeyote anaweza kuishi kama wakiweza kuanza tiba kwa wakati na wakapewa huduma stahiki.
Tunaomba tufafanue maeneo ama tufahamu maeneo mahususi ambayo yalizingatiwa hasa katika ziara hii.
He's asking for our visit here. What are the areas of focus and what we are aiming to see now?
No, thank you. So the overall purpose of our visit is to really strengthen our relationship with the region of Tabora.
Lengo kubwa la hii ziara ni kuimarisha uhusiano wetu na viongozi wa mkoa, uongozi wa afya wa mkoa. Jana alifanikiwa kukutana na RAS, katibu tawala wa mkoa, lakini pia alikutana na mganga mkuu wa mkoa na timu nzima ya afya ya mkoa. Lakini pia aliweza kutoa dondoo za baadhi ya maeneo ambayo CDC, yani kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa, kushirikiana na MDH wamekuwa wakifanya. Amesema kwamba CDC kwa kupitia MDH imeweza kuisaidia serikali ya mkoa kuweza kulipa mishahara na stahiki mbalimbali za wafanyakazi zaidi ya 1000. Lakini pia CDC huwa inasaidia katika mafunzo ya baadhi ya maafisa wanaoitwa FELTIP, au ni maafisa wa afya ya jamii ambao wanaangalia magonjwa ya milipuko na vitu mbalimbali. Kwa hiyo imesaidia katika swala zima la kuongeza wafanyakazi wa afya. CDC pia kupitia MDH imeweza kuipa serikali ya mkoa ile tume ya afya ya no, timu ya afya ya mkoa zaidi ya shilingi bilioni 6 za Kitanzania. CDC pia kupitia MDH inashirikiana na uongozi wa mkoa kuweza kuhakikisha kwamba kuna usafiri kama magari, bajaji na bodaboda ili malengo mbalimbali ya kuweza kutokomeza janga la ukimwi, lakini pia TB na magonjwa mengine ambayo CDC inatoa msaada yaweze kufanyika vizuri. CDC pia kwa kupitia MDH inaendelea kuhakikisha kwamba katika mkoa wa Tabora vitendanishi mbalimbali, yani tests za ukimwi zinapatikana, madawa pia yanakuwa yapo ya kutibu virusi vya ukimwi. Lakini kwa kumalizia tu, CDC inawasaidia katika kuongeza ujuaji au maelimu kuhusu swala zima la ugonjwa wa ukimwi hapa Tabora na jinsi ya kuweza kufikia jamii.
It's being well spent. And certainly our colleagues in the government of Tanzania have the same wish. Now we have to come and do visits to see what is happening.
Sawa sawa, nirudi kwa Dr. Sando hapo. Mchakato huu una umuhimu gani kwa MDH katika kuboresha huduma za afya mkoani Tabora?
Yeah, asante. So MDH kama wadau wa karibu kabisa wa mkoa wa Tabora na tunashirikiana, actually kuna wadau wengine, lakini MDH ni mdau mkubwa zaidi kwenye hizi afua za ukimwi. Mchakato huu ni muhimu sana kwa sababu kama ambavyo amezungumza Dr. Mahesh, hizi afua za ukimwi ni afua ambazo zinatakiwa ziongozwe na ushahidi wa kisayansi. Kwa hiyo tunapopata fursa kama hii ya kuweza kuwa na timu ya CDC, timu yetu tuna wataalamu vile vile ambao wametoka makao makuu wako hapa. Kwa pamoja tunachakata data na kuangalia hizi tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika zinatusaidia kuweza kuangalia nini hatujafanya wapi na nini tufanye wapi ili tuweze kuboresha. Kama ambavyo tumesema, lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaongeza kasi. Sasa ile kasi ili iongezwe lazima tutumie evidence, yani uhakiki wa kitakwimu ambao umeonyeshwa kutoka kwenye tafiti na kutumia utaalamu mbalimbali kutoka kwa watu wa CDC, kutoka kwa wataalamu wetu wabobezi ambao nao wako hapa mkoani, na tunapita, sio tu tunaishia kwenye mikutano, lakini tunapita kwenye vituo mbalimbali, tunaongea na watu wa huduma, wanatuambia changamoto ambazo wanakutana nazo, alafu kwa pamoja tunaangalia ni jinsi gani sasa tunaweza tukaja na mikakati au kuboresha kile ambacho tunakifanya kuhakikisha kwamba kama ambavyo Dr. Mahesh amesema, tunafikia lile lengo kubwa la serikali la kuweza kuondoa ukimwi kama janga ifikapo mwaka 2030.